Yes, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself, nipo hapa kwa ajili ya kukupa habari zote za kiburudani tia hapa hapa YouTube channel ya EastAfricaTV ambayo ipo chini ya EATV, EA Radio Digital. Sasa kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, kupitia hii YouTube channel yetu ya EastAfricaTV tulikuletea habari kuhusiana na mchekeshaji Pierre Liquid kupata virusi vya ugonjwa wa corona. Akatuelezea pale akasema yuko Amana hospitali karantini kwa siku 14. Sasa leo hii Pierre Liquid ametuelezea tena kwamba sasa hivi ameruhusiwa kutoka karantini baada ya kumaliza zile siku 14, na anatuelezea kitu gani ambacho alichokuwa amejifunza kukaa karantini siku 14 wakati anaendelea na matibabu ya ugonjwa wa corona. Pia ametueleza vitu gani ambavyo alikuwa anavifanya sana wakati yupo karantini. Umeona bana? So ametuelezea mipango yake baada ya kutoka saikoje sasa hivi. Pierre Liquid tunajua kitu ambacho alikuwa anachokifanya kuhusiana na ishu zote za Pierre kuwa mgonjwa hadi kupona na ametoka, anamalizana nazo mwenyewe hapa hapa kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Call me Shineda himself. Huyu hapa Pierre kama Pierre anafunguka zaidi.
Kweli. Kama wiki moja na nusu hivi, kitu kama hicho. Nimepona kabisa.
Oh, na labda kule karantini kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya sana hivi?
Mazoezi. Mazoezi ndio yamenisaidia uponyaji wangu. Nikiwa nikinywa maji ya machungwa, maji ya malimao, tangawizi hizi, ni hivyo vitu hivyo ndio vimesaidia sana. Ambao nimeingia nao wote tulikuwa wote hali zetu sio nzuri, lakini tumetoka hali zetu nzuri, ambao wote tulikuwa tumeingia pamoja. Na wote ambao wengine nao walitukuta nao hali zao zikabadilika zikawa nzuri. Ina maana kwamba huu ugonjwa ni kama magonjwa tu mengine, na unapita na uwezekano wa kupona upo. Kwa hivyo watu wanakuwa na hofu, wasiwe na hofu kwamba da, nikiumwa na ugonjwa huu naweza nikafa. Hicho kitu hamna. Ukiweka hofu ndani ya mwili wako basi litakuwa kweli. Kikubwa zaidi ondoa hofu. Ndio maana hata nasikiza hata Watanzania wenzangu, hata wanaposikia maumivu aina yoyote yale ya kichwa, homa, nini, waende haraka kwenye vituo vya afya mapema iwezekanavyo, wachukue vipimo haraka, kwa sababu ugonjwa unapouwahi ndipo na wewe ndio nafuu yako inapopatikana.
Na Pierre, ukiulizwa kama ni mtu ambaye ushakuwa mgonjwa na umepona sasa hivi umerudi uraiani, kitu gani ambacho umejifunza kuhusiana na huu ugonjwa wa corona, Pierre kama Pierre?
Ugonjwa huu bwana, ugonjwa huu hakuna cha kujifunza bwana. Hauna cha kujifunza kabisa, kwa sababu ugonjwa wa hatari, unajifunza nini huu? Kuna magonjwa ambayo ya kujifunza, labda ukimwi, labda malaria, au magonjwa yapo ya kujifunza kwamba unatakiwa ujikinge, utumie neti, ukimwi unatakiwa ujiangalie sana, utumie hata zana hizi, ndio hicho. Sasa huu unajifunza nini ndugu yangu? Hela sio ngumu, kinachotakiwa ni kuchapa kazi tu. Hela sio ngumu, hela zipo.
Kwa hiyo mipango
Hela zipo, ni kuchapa kazi.
Na mipango yako baada ya kurudi sasa ikoje mzee baba?
Mungu anasaidia, tembea nayo vizuri kweli. Ni muhimu kunawa mikono, na pia sio tu unanawa mikono, na mwili wako pia uwe safi pia.
Ili tuwe
So unanawa mikono afu mwili sio hauko safi.
basi. Asante.
Na kumwomba Mungu sana sana atusaidie.